بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، kwa mujibu wa ratiba yetu leo tuna darsa juu ya tarikhu al-khulafai ar-rashidin kupitia kitabu Itmamu al-Wafai fi sirati al-khulafai cha Sheikh Muhammad Al-Khudhari rahimahullahu ta'ala. Al-amr وينجلي، فإنه علم يتعلق بسادات هذه الأمة، لا سيما علم التاريخ، تاريخ الخلفاء الراشدين ومن بعدهم من رجال الدين، من سادات التابعين وأتباع التابعين ومن بعدهم من الأئمة، فبهم قام الدين وانتشر الإسلام في ربوع العالم. ومعرفة التاريخ ليس لمجرد قراءة التاريخ، وإنما لمعرفة التاريخ أو لمعرفة تفسير التاريخ والوقائع. فلذلك إن شاء الله في هذه الليلة نبدأ بذكر شيء من أهم مبادئ هذا العلم، وكيف نقرأ التاريخ، وكيف نستفيد منه، وكيف نستفيد من كتب التاريخ، ولمن نقرأ ولمن لا نقرأ، وعلى أي طريقة. Kwa hiyo insha Allah katika darsa ya leo tutaiweka kama utangulizi katika kulisoma somo hili la tarikh na historia, na sio somo dogo, ni somo kubwa muhimu. Talibul ilm anatakiwa alipatilize, kwa sababu ni somo ambalo linafungamana na watu watukufu katika umma huu ambao kupitia wao ilisimama dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia tunajua kwamba historia nyingi zimepotoshwa na mambo mengi yamechanganyikana kiasi ambacho kama mtu ataachwa asome tu kila anachokiona mbele yake atabaki katika haira, asijue aelekee wapi wala ashike lipi. Leo ukiachiwa katika maktaba kutubu tarikh, masadir za tarikh na marajii zake, bila ya kuwa na msingi wowote wa kujua namna gani utaisoma tarikh, tadhia, pengine ukabeba visivyostahili kubebwa, ukaitakidi yasiyostahili kuitakidiwa, na yote ni kwa sababu umekosa misingi katika hili. Na huu ndio mtihani ambao umewakumba watu wengi maal asaf. Kwa masikitiko makubwa, wasomao wengi wamekutwa na tatizo hili. Kwa hiyo biidhnillahi alkarim sitarefusha, maana nilikuwa nimefikiria mwanzo nitumie kama siku tatu hivi tuzungumzie jambo hili, yani tuzungumze historia kwa upana, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, Lakini kuzungumza tu misingi ya namna gani tutaisoma historia, alafu bilkhususi nihusishe suala la ukhalifa sunna wal jamaa kuhusu khilafa, halafu ndio tuingie kwenye kitabu. Hili lingechukua kama wiki hivi au zaidi kwa ninavyolijua ule upana wake, lakini nikabadilisha mawazo nikawa nizungumze tu kwa mukhtasar kuhusiana na swala la tarikhi tu lenyewe, alafu tusome kwenye kitabu. Kuna baadhi ya vitu muallif atavitaja pale kwenye kitabu mwanzo mwanzo kuhusu khilafa, labda humu tutakuwa tunafanya taaliq fupi fupi kuhusu kadhia hii, alafu maudhui hizo ambazo nazifikiria basi mara nyingine, kuliko tukisimamisha moja kwa moja kusoma tukatumia siku 6, 8, 10 tutazungumza jambo hilo tu. Maudhuu ya ilmu ya tarikh nadhani inajulikana kwenu. Tunapozungumzia jambo la ilmu ya tarikh, nitakusudia ilmu ya historia. Tunaizungumzia hapa ni baada ya Uislamu, yani baada ya kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuondoka kwake. Wa ila historia maana yake na tafsiri yake ni kama anavyoeleza al-Imam al-Maqrizi, al-ikhbaru amma hadath fi al-alami fi az-zaman al-madi. Historia inakuwa ni kuelezea yale yaliyozuka hapa ulimwenguni katika wakati uliopita. Al-Maqrizi katika ilmu tarikh inda al-muslimin ameeleza maelezo haya, al-ikhbaru amma hadatha fi al-alami fi az-zaman al-madi. Kina Ibn Khaldun wameeleza yao, yeye ameeleza, kina Sakhawi na wengineo. Taarifu zao zote utakuta zinaelekea mahali pamoja. Kuna ufafanuzi tu wa maneno, lakini msingi wote utakuta ni kuelezea habari zilizopita ambazo zimetokea hapo ulimwenguni. Katika Uislamu kuna msingi madhubuti sana wa kuelezea historia ambao unatupa picha ya hali iliyopita, na msingi wenyewe ni Al-Qur'an na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam zilizo sahihi, kwa sababu tarikhi ina njia zake za kimapokeo, kwa sababu ni habari za wakati uliopita, matukio ya wakati uliopita. Kwa kama ni matukio ya wakati uliopita, ni lazima kupatikane masimulizi. Sasa sisi katika msingi madhubuti kabisa ambao tuko nao historia ni Al-Qur'an Al-Karim was-sunnatu an-nabawiyyah ash-sharifa, was-sunnatu an-nabawiyyah ash-sharifa, sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zilizo sahihi, as-sunnatu an-nabawiyyah ash-sharifatu as-sahiha. Kwa hiyo habari yoyote iliyoelezwa na Qur'an basi ndio hivyo, na habari yoyote ambayo imeelezwa kinyume na ilivyoeleza Qur'an sio, itakuwa sio sawa. Lakini pia sisi katika kwa mujibu wa maelekezo ya Qur'an tuna msingi madhubuti kabisa wa mapokeo kwa njia ya simulizi. Simulizi.
Ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Msingi madhubuti kabisa umewekwa na Qur'an katika kupokea habari. Kwa hiyo ndani ya msingi huu wa Qur'an pamezalishwa tanzu nyingine. Pana tanzu pale kutoka kwenye msingi huu, pana tanzu, tawi lililozalikana kwenye msingi huu, nayo ni njia za kimapokeo, simulizi. Humu mwetu katika mambo ya taarifa na mambo ya habari, katika taarifa za watu, historia za makabila, koo, matukio mbalimbali yaliyotokea katika miji na mambo mengi, utakuta unapata simulizi ambazo watu wamepokea kutoka kwa wazee wao. Yasemekana zamani kulikuwa na hili, kulikuwa na hili na hili. Umepata wapi? Ah, babu yangu mimi aliniambia. Na pengine yeye alisimuliwa na babu yake. Tofauti iliyoko baina ya simulizi za kienyeji na zile simulizi zilizopo kwenye vitabu vya tarikhi ya Kiislamu, simulizi za kienyeji hazijahakikiwa. Hazijahakikiwa. Tukisema hazijahakikiwa ni kwamba hakuna utaratibu maalum wa kujua baina ya ukweli na urongo wa yule msimuliaji, na hali yake ikoje, tabia yake ikoje, mwenendo wake ukoje. Lakini katika Uislamu, tarehe ya Kiislamu na habari za Kiislamu, wanawazuoni wa Kiislamu mapema kabisa kwa kuifanyia kazi aya hii tuliyoitaja na kuyafanyia kazi mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, habari zilichambuliwa mapema kabisa na zikawekewa utaratibu, wakawekewa utaratibu wa simulizi, na kukawa kuna mfumo maalum wa kuwakagua wasimulizi katika kujua ukweli wao na urongo wao. Jambo hili katika Uislamu linahesabika ni katika mumayizat, ni katika mambo maalum yenye kupambanua baina ya taarifa za Waislamu na wasiokuwa Waislamu katika umma zilizopita. Ni jambo ambalo halijawahi kutokea hapo kabla, lilitokea kwenye Uislamu na Waislamu wakapokeka nalo, na hata baada kwa wale wasiokuwa Waislamu hawakuwa na utaratibu huo pia, hawakuzinduka kwamba mbona wenzetu wamefanya hivi, ngoja na sisi tuwaige katika utaratibu huu. Wasiokuwa Waislamu walishindwa kuwaiga Waislamu katika hili, ikawa jambo hili ni katika mambo waliopokeka nayo Waislamu peke yao. Na ndio maana ikasema kwamba alisnadu min ad-din walaula al-isnadu laqala man shaa ma shaa. Kwa hiyo katika Uislamu pakawa pana kitu muhimu sana chaitwa isnad, ambao ni silsilatu ruwati almusilati ila almatn, silsilatu ruwati almusilatu ila almatn, ni ule mtiririko wa wapokezi ambao unafikisha mpaka kwenye matni, mpaka kwenye hiyo kauli au hilo tukio linalosimuliwa, mpaka hapo nani kalisema, limemtokea nani, wa hakadha. Jambo hili wamepokeka nalo Waislamu peke yao. Huku Uislamu ukawa una msingi madhubuti katika kuchuja habari kupitia alkitabu wa sunna, lakini utaratibu huu na mfumo huu ukazalisha mambo mengi kabisa. Huu wa kuchuja habari, elimu ya riwaya ikawekwa kwa ajili ya kupima mapokezi. Na wanawazuoni wa mwanzo walioandika mambo ya historia Waliuheshimu msingi huu, wakataja kwenye vitabu vyao wakina nani wamewasimulia habari. Habari hii imesimuliwa na fulani kutoka kwa fulani kutoka kwa fulani, kwamba fulani amesema kadha, kwamba fulani kasema kadha, kwamba fulani kasema kadha. Kwa hiyo wakasaidia katika umma. Ikabaki kazi sasa ni ya wale wanaosimuliwa wafanye upekuzi, wawaangalia hao kina fulani ni kina nani. Na wakati wengine tena wakafanya kazi ya kuorodhesha majina ya hao kina fulani waliosimulia kwenye vitabu maalum. Vikaandikwa vitabu vilivyojaa majina ya watu na hali zao. Viko vitabu vilivyotaja au vilivyojihusisha na kutaja watu waaminifu watupu walio madhubuti katika upokezi wa habari. Vikaandikwa vitabu kwa jina la Athiqat. Hao ndio watu madhubuti hao, wakatajwa fulani bin fulani, fulani bin fulani, na wasifu wao na kila kitu chao. Bali vikaandikwa vitabu vilivyohusisha majina ya watu wasio waaminifu, ili kuambiwa tu kwamba habari ukiiona imepita kwa bwana huyo, basi ujue hali yake ni hii. Vikapewa majina maalum, mfano kitabu al-majruhin, kitabu dhuafa. Maimamu wakubwa wakubwa tangu mamia ya miaka iliyopita kwa nyuma waliandika vitabu hivyo, na vingine vikachanganya vyote hawa na hawa. Bali vikaandikwa vitabu vya watu waliosemwa vibaya kwa makosa, alafu wakatetewa kwamba hapana, huyu hakuwa na makosa, huyu ni kadha. Ikaandikwa Mizanul I'tidal. Wale wenye makosa wakazamishwa kwenye makosa yao, na wale wasiokuwa na makosa wakatetewa. Na mfano wa vitabu kama hivyo, Bahru Dam na vinginevyo, na vitabu vilivyoandikwa kuhusu wapokezi wa vitabu maalum kama Al-Kamali Ibn Mughlatai, Tahdhibu Al-Kamali ya Al-Mizzi, Tahdhibu At-Tahdhib na vinginevyo. Alhasil, maneno yanarefuka nikieleza hili, lakini nataka kusema kwamba ulama wa Kiislamu, wanawazuoni na wataalamu wa Kiislamu wamefanya kazi kubwa ya kutuwekea mazingira ya kuweza kufahamu masala ya habari, lakini pia kuhusu habari za waliotangulia ambao sisi hatuna taarifa nazo kwa mujibu wa isnadi zilizo sahihi, kwa utaratibu ambao huu umewekwa na ulama wa Kiislamu. Labda habari zilikuwa kabla ya kuja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hasa hasa kwenye kipindi cha wakati wa Bani Israila, kutoka Isa mpaka wakati wa Musa. Habari zilizokuja katika kipindi cha Taurat mpaka wakati wa Injili, hapo katikati Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam pia akatuwekea utaratibu wa kutaamal au na kuamiliana na habari za aina hiyo. Moja katika utaratibu aliotuwekea, kwanza, sio vibaya kusimulia habari zilizotajwa zinazozungumzia matukio ya Bani Israila. Akasema wahadithu an bani, katika hadithi ile ya Abdullah bin Amr ibn al-As nadhani, lakini katika sahihain, tasammau bismi wala taktanu bikunyati wahadithu an bani Israila wala haraj waman kadhaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Akasema wahadithu an bani Israila wala haraj, simulieni habari zinazohusu wana wa Israeli na wala hapana vibaya. Huu ni msingi unaonyesha kwamba tunaweza tukakaa tukaeleza habari za wana wa Israeli, lakini je, tuzisadikishe au tuzikadhibishe? Pia Mtume swalla salam akatuwekea msingi, Wakiwasimulia wana wa Israeli, bani Israeli, la tusaddiquhum wala tukadhibuhum waqulu amanna bima unzila alaina, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, msiwakadhibishe. Yani sasa imekuja habari inaafikiana na yale tuliyokuwa nayo sisi au vile Qur'ani ilivyoeleza au alivyoeleza mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, bila shaka hiyo ni kweli tupu itakuwa sawa. Habari iliyoelezwa na wana wa Israeli kwenye vitabu vyao itakuwa hiyo ni kweli maadamu imeelezwa ndani ya Qur'ani kama wanavyoeleza wao au kama alivyoeleza mtume sallallahu alaihi wasallam. Habari wanazosimulia zimelingana na vile alivyoeleza mtume sallallahu alaihi wasallam, hiyo haina shaka. Lakini habari yoyote itakayotajwa kutoka kwao ikawa inapingana na yale yaliyoelezwa kwenye Qur'ani au yaliyoelezwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hiyo ni kadhib, hatufai sisi kuipokea kutoka kwao. Lakini sasa kuna habari ambazo hazipingani na kitabu wala sunna, Qur'ani wala mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hazikhalifiani na Qur'ani wala sunna, ni maelezo ya ziada. Tuyakadhibishe? La. Tusadikishe? La. Lakini hadithu an bani Israila wala haraj. Kwa mfano Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza kwenye Qur'ani kwamba waja'alna dhurriyyatahu humul baqin. Dhurriya nani? Ya Nuh alayhi salatu wassalam. Tukakifanya kizazi chake Nuh ndicho kilichosalia. Sisi tunajua kweli watu wote baada ya gharika kuu, Nuhu na wale waliosalimika waliokuwa katika jahazi pamoja naye, wama amana ma'ahu illa qalil, watu waliishi lakini vizazi vyao vyote vilikatika. Kizazi kilichobakia ni kupitia watoto wa Nuh alayhi salatu wassalam. Biblia au Torati mathalan ikaja ikaeleza kwamba hao watoto wa Nuh ni Sam na Ham na Yafith. Sawa, tukiangalia kwenye Qur'ani haijataja, kwenye hadithi haijataja. Tukadhibishe? La. Tutasimulia, sawa, hatutakadhibisha sisi, kwa sababu ni mambo yamekuja kufafanua vitu ambavyo havipingani na Uislamu, na mfano wa mambo kama haya. Kwa hiyo hiyo ni kuhusiana na habari zilizokuwa kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na mbali ya hapo zaidi tutaiangalia Qur'an inatueleza nini, kwa sababu hakuna anayejua ilmu yake isipokuwa fama balu alquruni alula. Alipoulizwa hali ya karne zilizopita huko nyuma, akasema ilmuha inda rabbi. Ilmuha inda man? Inda rabbi. Hii inazungumzia masala ya kiyama, lakini ndio hivyo elimu ya watu waliotangulia yote iko kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi turudi katika msingi wetu kwamba sisi tuna msingi madhubuti wa taarikhi wa kupata taarifa za historia za kihistoria kwa watu waliokuja baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunao msingi huo. Kwa hiyo inatakikana sisi tunaposoma historia tuuzingatie msingi huo. Kwa mfano tunapoisoma Qur'an, Qur'ani inavyoelezea masahaba, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu, taratibu, walladhina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kuffar ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, katika suratul Fath ya 29. Muhammad ni mtume wa Allah na wale walio pamoja naye, wale masahaba zake wale ambao wako pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallam, wale ni ashiddau ala al-kuffar, ni wakali dhidi ya makafiri, hawana mchezo, lakini ruhamau bainahum, ni wenye kuhurumiana baina yao. Utawaona wakiswali, wakirukui kwa pamoja, wakisujudi kwa pamoja. Wanatafuta nini? Yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, hali ya kuwa wanazitafuta fadla, Kutoka kwa Allah na radhi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ndio litafuta, tafute jambo jingine. Tayib, aja mtu sasa hivi akwambia katika tarehe kuna hili kuna hili, aeleza, lakini mafad ya yale maelezo yake yote ataka kutuambia kwamba masahaba hawakuwa ashiddau ala al-kuffar wala hawakuwa ruhamau bainahum, hawakuwa wakali kwa makafiri wala hawakuwa ni wenye kuhurumiana baina yao, bal kanu a'daan, bali masahaba walikuwa ni maadui baina yao. Yal'anu ba'dhum ba'dha, baadhi yao wanawalani baadhi nyingine, wayamkuru ba'dhum ba'dha, na wanafanya hila na njama, baadhi yao wanawafanyia njama wengine na mbinu za kichini chini. Angalia tarehe hii hapa, tarehe hii hapa eleza. Sisi tutamrudisha Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kuffar ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujada yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari as-sujud dhalika mathaluhum fi at-taurat. Huo ndio mfano, huo ndio wasifu wao ulioelezwa ndani ya Taurat. Qur'ani inatuambia kwamba hii sura hii na picha hii ndio iliyoelezwa ndani ya nini? Taurati imetajwa. Kama ipo sawa, kama hakuna ndio ile waliofuta. Lakini Qur'ani tuthibitishia kwamba huo ndio wasifu wa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo taarifa unayotuletea wewe inapingana na nini? Na Qur'an. Tutakusikiliza wewe au tutaisikiliza Qur'an? Tumeelewana? Kwa hiyo huu ni msingi madhubuti, wewe tembea nao mahali popote pale. Hivyo hivyo nimetoa mfano tu, labda maswahaba walikuwa wachoyo, mabakhili, walikuwa kadha, walikuwa hivi. Wewe msomee aya zile aya katika suratul Hashr. Kimsomea zile aya atawajua muhajiruna ni kina nani, ansari ni kina nani, na waliofuata baada yao wanatakiwa waweje, sifa zao, wasifu wao muhajirun, wasifu wao ansar. Ule ndio wasifu wa kweli. Ndio maana al-Imam al-Qahtani rahimahullahu ta'ala katika kuelezea habari za tarikhi na namna ya kushikamana na taarifa zilizopo katika tarikhi akatuwekea huu msingi, ambao msingi huu ni ile faru iliyotokana ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Akasema la taqbalanna min at-tawarikh kullama jamaa ar-ruwatu wa khatta kullu banani, usichukue, usikubali, usikubali, usikubali kabisa. Tawkid, la taqbalan, usikubali, usikubali, usikubali kabisa, min at-tawarikh, katika historia, kullama jamaa ar-ruwat, kila kilichokusanywa na wapokezi, usijikuchukulie tu, wa khatta kullu banan, na kikaandikwa na vidole, kila kidole kilichoandika basi wewe ukawa wabeba tu. Irwi alhadith almuntaqa an ahlihi siyama dhawi alahlami wal asnani, pokea hadithi, pokea habari, hadithi zilizochujwa na habari zilizochujwa kutoka kwa wale wenyewe wenye kutambulika, watu madhubuti, hasa hasa wale waliokuwa na akili, walikuwa na busara na watu wenye umri katika jambo la dini. Kabni al-Musayyib wal-Ala'i wa Malik wal-Laythi waz-Zuhri au Sufyan. Tutasoma katika nunia Qahtani, lakini la taqbalanna min at-tawarikh kullama jamaa ar-ruwat wa khatta kullu banani اروي الحديث المنتقى عن أهله سيما ذوي الأحلام والأسنان كابن المسيب والعلاء ومالك والليث والزهري أبو سفيان رحمة الله تعالى عليهم أجمعين. Kwa hiyo utakapokuwa kwenye jambo lako la kusoma usomaji wa tarikhi unakwenda na utaratibu huo, hutababaika wala Babaishwa. Sawa, utakuwa unakwenda katika misingi iliyo ya sawa. Haya ni baadhi katika mengi ambayo nilikuwa nimekusudia kuyazungumzia. Kaifa naqra'u tarikh, vipi tutaweza kuisoma tarikh, wa kaifa nastafidu minhu, na vipi tutapata faida kutoka kwenye tarikh. Waliman naqra wa kaifa naqra, tutasoma kitabu cha nani, tutakisomaje? Kwa sababu kuna manahiji za muallifin katika masala ya tarikh, uzijue kitabu gani cha kuchukuliwa, kitabu gani si cha kuchukuliwa, riwaya za nani zachukuliwa, za nani hazichukuliwi. Wakati unakwenda itabidi niache maudhui hiyo, sawa, nizungumzie kitu kingine. Hii maudhui inataka nafasi, inataka wakati, na ni muhimu sana, ni somo muhimu sana. Kinyume cha hivyo, badala ya kustafidi, yani kupata faida kutoka kwenye vitabu vya tarikhi, tunaweza kuumia, nasallallahu alafia wassalama.